Naitwa Subira William Mwasile. Mimi namuomba mbunge wangu animalizie hili jengo, maana mi jengo hili limenisurutisha maendeleo hadi uzee ulifika, lakini wakasema tunaomba maendeleo taacha pale zahanati takapoisha. Sasa haishi, ntazeekea maendeleo mbunge, naomba nimalizie hili jengo.
Ani pindie patukangile, yani tuswiga bale hospitali izanati shetwazengile togamwe ishepa tubombe buli twaze tulibingile na taze ipa tukunilwe tulawu tumalizizizye manyi baba tulava ichi tunie tukunwa vishaonjelenje.
Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: uchimbaji wa msingi shilingi 300,000, mawe tripu 4 shilingi 980,000, mchanga tripu 10 shilingi 1,200,000, tofali 15,000 shilingi 3,750,000, saruji mifuko 200 shilingi 3,400,000, fundi wa kujenga shilingi 3,000,000, ununuzi wa bati 116 shilingi 2,780,000, ununuzi wa mbao 350 shilingi 2,100,000, usafirishaji wa mbao 116 kila mbao shilingi 1,000 shilingi 116,000, mbao 350 kila mbao shilingi 1,000 shilingi 350,000, ununuzi wa nondo lora 6 shilingi 720,000, misumari ya kenchi kilo 100 shilingi 400,000, misumari ya bati kilo 50 shilingi 250,000, ununuzi wa koa 8 shilingi 20,000, ununuzi wa maji ya kujengea mapipa 150 shilingi 225,000, fundi wa kupaua shilingi 800,000, kuingiza umeme shilingi 207,000. Jumla kuu, ndugu mheshimiwa, hadi lijengo hapa lilipofikia ni shilingi 20,602,000. Ombi letu kwako mheshimiwa, tunaomba utunge mkono kwa hapa tulipofikia. Kwa makadirio tu ya jengo letu mpaka liishe, tuna uhitaji wa takriban milioni 100 ikiwemo kuchapia, kuweka milango, madirisha, ceiling board, kupaka rangi na finishing zingine kwa ujumla. Tunakuomba sana mheshimiwa mbunge utuunge mkono.
Ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwasaidia hao wananchi ili tuone namna gani kabla ya 2024 25 wawe waanze kupata huduma kwenye zahanati hii. Kwenye hiyo michango ya wananchi na shughuli zote, ofisi yako mwaka 2017 18 kwenda 19 ilileta milioni 2 hapa. Jamani, tumpigie makofi mheshimiwa mbunge. Ile milioni 2 ilitumika kununulia bati, kama sikosei mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo ile milioni 2 ilitusaidia kununua bati. Mbao sisi kijiji tuna misitu tulipasua wenyewe. Kwa hiyo sisi kama kijiji, mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Kama alivyosema mtendaji, bado tuna uhitaji ili zahanati iweze kuisha, wananchi waweze kupata huduma. Lakini ndugu wananchi, sisi na mheshimiwa mbunge kama mlivyomtuma, tumeendelea kuhangaika kuona namna gani hii zahanati inaisha, na tunaendelea kuhangaika. Lakini leo kwa sababu mbunge yupo, atasema ili na nyie muweze kujua, na tuna uhakika kabla ya mwaka 2024 25 hii zahanati itaanza kufanya kazi. Lakini mimi kwa leo, kwa sababu tunapambana wote na mbunge na yeye yupo, nisiseme lolote, yeye ndo atakayesema. Lakini tuna imani na kazi anayoifanya mheshimiwa mbunge ni kubwa, kwa kushirikiana na mheshimiwa rais. Kwa hiyo wananchi wa Mapogolo, mtembee kifua mbele, viongozi wenu tupo, tunachapa kazi. CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge Njeza oye! Mapogolo oye!
Tujipigie makofi. Kwa kweli sikutegemea kuwa mmejitahidi kiasi hiki. Hapa mlipo ni pazuri mno, na wote, karibu wote mmeomba zahanati yenu ikamilishwe, au sio?
Ndio.
Mmeomba zahanati yetu ifanye nini?
Ikamilike.
Ikamilike. Na mimi nimekuja leo, hii zahanati yenu itakamilika na serikali italeta hela kumalizia na daktari atakuja. Ninachokuomba mwenyekiti, na bado kijana, au sio? Kesho yako ni nyingi. Naomba lile jengo mfikisha ingalamu mtambapanya, kwa vile bila daktari hili jengo halitakuwa na kazi. Kwa hiyo naomba wananchi muungeni mkono kijana, tukamilishe na nyumba ya 2 in 1 kwa ajili ya wahudumu wetu. Na mimi naahidi tukifikia mahali pazuri, hata kabla ya kufungua, na hii nyumba nazo ziwe zimeshafanya nini, zimekamilika, ili tulete madaktari wazuri hapa. Huna haja hata kwenda Ifisi. Tulete waganga wazuri, hamna haja hata ya kwenda Ifisi. Nitahakikisha kuwa tunapata daktari wa maana. Hapa si kuna maji, kuna umeme, na mmeomba barabara ya lami.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeshi mkwanzashi.
Kiwango leshilani.
Kwa sababu hapa mtu itakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Njelenje 6,000 kufika.
Tujenge nyumba nzuri, ina umeme, ina maji, kuna barabara nzuri, hewa nzuri namna hii, unalima na kabustani kako hapo hapo. Na kuna maafisa kilimo hapa nimewaona. Nimeona bonde zuri kweli kweli kule chini, mpaka nikatamani kuwa kule ndio kunafaa tulete mradi mkubwa wa umwagiliaji, ili tumuombe Mama Samia atujengee bwawa kubwa kweli kweli kwa ajili ya umwagiliaji. Ila naona hakuna hata mmoja aliyeomba hilo. Kwa hiyo imebidi na mimi nilipachike hilo.
Asante.
Ndugu zangu, ile bwawa, hilo bonde mlilonalo, lile bonde kwa kweli nimesimama pale nimelitamani mno. Linaweza kutubadilishia maisha yetu. Matajiri wa kesho, namba 1 ni wasomi. Namba 2 ni wakulima, ndio mabilionea wa dunia ya kesho. Duniani kote. Duniani kote mabilionea wa kesho. Namba 1 ni wasomi, wa pili wakulima. Kwa vile upende usipende, hata kila leo kesho, kila vizuri leo, kesho una njaa. Sasa hao ndio mabilionea wa kesho. Wenyewe ndio wataamua tuuzie chakula chao bei gani. Sasa unatamani ukifika maeneo kama haya mazuri kama haya na watu wenye nguvu kama nyie, na nyie ndio tunaona kwa kweli Tanzania yetu tunakotaka kuipeleka, na huko ndio mnakokwenda nyie. Mimi hata kuja leo hapa nikasema leo siku ya kazi, lakini ngoja niende tu. Kwa vile nilitamani nije nichungulie hii zahanati yetu imefikia wapi. Kuna mama moja alikuwa mwenyekiti wetu wa kata hapa. Kwa kweli alifanya kazi kubwa mno. Hebu naomba tumpigie makofi, ni marehemu. Alifanya kazi kubwa mno. Kazi ya Mungu kwa duniani aliifanya mahali pake. Naomba niliseme hilo, kwa kweli niliwiwa hata kwenye msiba wake sikuja, kwa vile nilikuwa sipo. Lakini kwa kweli alisaidia sana kusukuma maendeleo ya kata yetu, ya kijiji chetu hiki. Namuomba na Mwenyezi Mungu huko aliko amweke mahala pema peponi. Lakini na wote mnafanya kazi vizuri mno ndugu zangu. Wote mnafanya kazi vizuri. Na mimi kwa Mapogoro sina tawa kuwahimiza. Wakati mwingine tunaona aibu hata kufanya mikutano, wakati watu mlitakiwa sasa hivi muwe katika sehemu za kazi. Mnapanda kama ni vimahindi, kama ni vimaharage. Kuna mtu akasema mbolea huko haijafika. Ni kuahidi yoyote anayetaka mbolea we kaandike kwa mwenyekiti wetu wa kijiji na mtendaji yuko hapa. Andika majina yenu, italetwa mbolea hapa kwa bei ya serikali. Italetwa mbolea kwa bei ya serikali.
Huna haja ya kwenda Mbalizi. Ila kwa yule ambaye hana namba, naomba mtendaji msaidie. Sidhani kama kuna gharama yoyote kupata namba. Kwa nini tunataka ile namba? Kwa vile watu walikuwa naibiwa. Mtu ananunua mbolea kwa bei ya serikali, anaiba mbolea ambayo ilistahili aende kwa mwingine. Ndio sababu akasema upate namba ya siri. Na uzuri ukiandikisha inabidi wajue ya kwamba wewe ndio fulani na shamba lako liko mahali fulani, wewe ndio umenunua hiyo mbolea. Kwa hiyo unapokwenda kununua mbolea wanaandika namba ya siri kukuletea kwenye simu yako. Ile namba ya siri ndiyo inaandikwa kule. Kwa hiyo mpaka Mama Samia ile namba naikuta ya kwamba hii mbolea namuuzia Atuganile, badala ya matapeli wengine ambao walikuwa naibia serikali. Kwa hiyo kila mmoja hakikisha kuwa upate namba. Wakati mwingine usajili ni bure. Lakini nafikiri mtendaji utatusaidia kwenye hilo. Sidhani kama kuna shida. Hakuna shida. Siku kitaka kuongea au kupata nani, unapachika hata kwa simu ya mtoto wako. Unasoma meseji yako, unanunua mbolea yako. Sio lazima ushike simu kila siku. Kwa unakuwa na namba yako unaificha mahali, siku ya kutaka kuongea unaipachika kwenye simu hata mtu mwingine. Ile message itakuja kwenye namba yako. Ila kama una makosa itakushitaki, utashitakiwa wewe. Usije ukamwazima mtu. Anaweza kufanya kosa, anaweza kuua mtu, wakamkamata na namba yako. Ndio sababu wanasema namba zetu tufanye nini? Tusajili. Sasa usije ukaruhusu siku nyingine mtu mwingine anasajili. Na namba za NIDA zimezinduliwa Mbeya vijijini. Alikuja mkuu wa mkoa alizindua kijiji cha Isuto, kata ya Isuto. Kwa hiyo naomba kwa wale ambao hawana namba, tutakuletea hapa hapa karani aweze kuwapa namba za NIDA. Kwa kijiji kenye maendeleo kama hiki kinatakiwa mhudumiwe hapa hapa mlipo. Kwa vile nyie mmeshakuwa mabosi tayari. Mmeshatuonyesha maendeleo. Maendeleo ya namna hii. Mhudumiwe hapa hapa mlipo. Kwa hiyo mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji na wenye viti wenu, fanyeni mpango, tutamleta huyo mtu anayeandikisha NIDA aweze kuja kuandikisha hapa hapa kijijini. Ndugu zangu, swala la barabara. Barabara yuko kwenye bajeti ya kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia Mbalizi mpaka Chang'ombe. Hapo ndio Mbeya, mkoa wa Mbeya inapoishia. Lakini najengwa yote kuanzia Chang'ombe tena mpaka Mkwajuni mpaka Makongorosi. Yote najengwa kwa lami. Kwa mwaka huu kilomita ziko chache. Mkandarasi ameshapatikana, zitajengwa kuanzia Mbalizi mpaka Utengule wanapokaa matrafiki. Lakini naiombea pesa ikiwezekana watuletee pesa zaidi, kwa vile nia yetu ifike mpaka Chang'ombe. Na mimi nia yangu kwa kweli sitaki ifike 25. Angalau Mapogoro hapa lami muwe mnaiona. Mchungaji na mamwene mtuombee, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Lakini na nyie mkiweka kwenye maombi mambo ya namna hii yanakwenda. Isionekane watu tunaomba iwe ya lami, mtu mwingine anasema si watasema Lena Njeza ndio kaleta lami, basi hiyo lami nenda niende kwa mganga nikaloge isije lami. Wapo aina hiyo, vitu vizuri hawataki. Si kuna moja hapa akasema serikali haijafanya chochote. Umeme huu unaouona kaleta nani? Hiyo nguzo unaijua bei gani? Mabilioni haya kwenye kijiji chenu ya umeme yametoka wapi? Kuna vijiji mpaka leo havina umeme. Kuna kata mpaka leo hazina umeme.
Maji, mabilioni ya pesa, maji yapo mpaka leo. Lakini kuna mtu anasimama kwenye mkutano anasema serikali haijafanya kitu chochote. Shule yetu inaenda vizuri na mmefanya vizuri kweli sasa hivi. Hebu tujipigie makofi. Imefanya vizuri serikali pale mahali watu unapojitahidi nao itawaletea maendeleo. Uonyeshe njia, lakini ujue kushukuru hata kwa kidogo. Usiposhukuru hata kwa kidogo unafananisha na nani? Unaweza kusema labda Mapogoro sisi kwa kweli, au unasema Mbeya vijijini sisi hatujapata chochote. Unalinganisha na nani? Tanzania hii, ndugu zangu, Mbeya vijijini hii unayoiona, miradi ambayo iko leo Mama Samia ametupatia ni zaidi ya bilioni 400 leo hii. Hebu tujipigie makofi.
Naitwa Jiwe Tuyangane Malaya, ndio jina langu. Hayo ndio majina ya kisafu hayo. Mimi napenda kuwashukuru wananchi wa Mapogoro kukusanyika, na tumekuta wengi sana. Mimi ninachopenda miradi inakuja na serikali, tuwe pamoja, kwa tusiachie yapotee hivi hivi. Muhakikishe serikali inatoa mradi umefika hapa, na miradi yote ni chama kinahamasisha ije miradi. Sio kusema bwana chama kifanye kazi yote hii. Sisi chama ndio tunasema serikali. Sawa wananchi wa Mapogoro? Maana kuna siku tulikuja hapa wakasema CCM hamna watu mnaofanya, hamna sina nini, wakati maji yamekuja CCM yote imeleta maji. Kwa hivyo watu wengine hawaelewi kitu kama hicho. Kama chama kiko juu, serikali iko chini. Chama ndio kinaagiza fanyike hivi.